Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. E bana, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapo nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria Return of Champion, wameweza kushuhudia, wameweza kurejea kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara wakiendelea kuweza kung'ara kweli kweli, ukiweza kushuhudia michezo sita wakiondoka na pointi kwa kila mchezo na kuweza kufikisha idadi ya pointi 16 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiweza kushika nafasi ya kwanza. Unafahamu ubora wao. Sasa maboresho kikosi umeweza kushuhudia ilivyoweza kufanyika msimu uliopita, na sasa hivi kikosi cha Yanga unaweza kuitaja kama kikosi bora kabisa cha ligi kuu Tanzania bara, pamoja naweza kusema kwamba kikosi bora Afrika Mashariki na Kati, kwa namna tu ambavyo wachezaji wake thamani yao na ubora ambao wanaonesha kwenye uwanja pindi wanapokuwa akiweza kupatiwa namba chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi. Sasa kuelekea mchezo wa leo hii dhidi ya Mbeya Kwanza, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa raundi ya 7, Yanga imeweza kutangaza kuweza kuwakosa takriban kama nyota wake 8 kwenye mchezo huu wa leo, na kila mmoja na sababu zake ambazo zimemfanya aweze kukosa mchezo huu wa leo, na mimi nikaamua nikusogezee taarifa hii hapa Winner Media. Mtu wa kwanza kabisa unafahamu kuhusiana na Yacouba Songne. Yacouba Songne anakosa mchezo huu baada ya kuweza kupata majeraha yake kwenye sehemu ya goti na kuweza kupelekwa kule nchini Tunisia kwa ajili ya kuweza kufanyiwa operation na hatimaye akaweza kufanikiwa, lakini afisa habari wa klabu ya Yanga Bwana Hassan Bumbuli akasema kwamba Yacouba atakaa nje huenda msimu wote huu wa 2021-22. Kwa hiyo Yacouba anakosa mchezo huu. Huku mtu mwingine unazungumzia Yannick Bangala, beki moja hatari kwelikweli inayopatikana na kikosi cha klabu ya Yanga, anakosa mchezo huu kwa sababu ya kuwa na kadi tatu za njano ambazo zinampelekea kuweza kukosa mchezo huu wa leo. Kwa hiyo Yanga leo hii inamkosa Yannick Bangala. Huku mtu mwingine unazungumzia Khalid Aucho, kocha Nasreddine Nabi ameamua kuweza kumpumzisha kwa sababu unafahamu tarehe 11 kutakuwa na mchezo kati ya Simba na Yanga, mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo ameweza kuwapumzisha ili kuweza kuwapata wakiwa katika ule ubora wake, akiwa na imani kwamba Mbeya Kwanza anakwenda kuchukua pointi kirahisi tu. Huku mtu mwingine anazungumzia Ramadhani Kabwili au golikipa. Unafahamu kwamba klabu ya Young African kwa taarifa za chini imeweza kumsimamisha, lakini bado hajatoa taarifa ni kwa nini imeweza kumsimamisha golikipa Ramadhani Kabwili. Kwa hiyo leo hii pia naye anakosa mchezo huu. Huku unazungumzia Kibwana Shomari, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki namba tatu ambazo zinapatikana sasa hivi Yanga pale. Umeweza kushuhudia kitako na vilabu vikubwa Simba, Yanga, Azam pia wenyewe akiweza kumtaka. Kwa hiyo leo hii anakosa mchezo huu kwa sababu pia mwalimu ameamua kuweza kumpumzisha. Huku Fiston Mayele pia naye anakosa mchezo huu, kwa hiyo wapo kwenye mapumziko. Huku na Nchimbi, unafahamu kabisa sakata lake na klabu ya Young African, yeye pia hajaweza kujumuishwa na kikosi kwa sababu anaelekea kule upande wa pili. Hapa nazungumzia Geita Gold baada ya mkataba wake kuelekea mwishoni na kocha Nabi kusema kwamba hayuko kwenye hesabu zake, kwa hiyo kikosini hayupo. Bwana, hao ndio nyota ambao wanakosa mchezo huu dhidi ya Mbeya Kwanza. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.